Nimetembelewa na rafiki ndugu yangu Said Tewa, na Said Tewa na mimi umri wetu ni mmoja, wote sisi tumezaliwa mwanzoni mwaka 1950, na wazee wetu wakiishi jirani. Mzee Tewa Said Tewa yeye alikuwa anakaa mtaa wa Stanley na Swahili. Ukienda mbele pale Stanley na Sikukuu ndo nyumba ya Abu Sykes. Ukivuka mtaa wa Kichwele ambao Uhuru sasa ni mtaa wa Kipata, ndo sisi tuko pale. Kwa wazee wakifahamiana toka udogo wao na shule walizosoma ndo hizo hizo. Nikamuuliza Tewa kuwa kipi unachofikiri kumbukumbu ambayo inakuja kila unapomkumbuka marehemu baba yako? Akanieleza kisa hicho na nikampiga video ya picha, mtaiona hapo chini. Lakini nataka nikueleza kitu kimoja, na nimemweleza Tewa kuwa mimi nimejifundisha mengi katika historia ya kupigania uhuru wa Tanganyika kutokana na kinywa cha mzee Tewa pale nyumbani kwake mtaa wa Mikumi pale wanaita karibu na lango la jiji, nilikuwa mimi sipungui. Na siku zile watu walikuwa hawapendi kueleza mambo haya, wana wasiwasi, lakini mimi ni mtoto wa Saidi, mtu anamjua, hawezi huyu kuwa yeye aje hapa kutuchokonoa, ni kuwa anataka kujua habari hizi, na alikuwa anafanya utafiti. Mzee Tewa alinieleza mengi, lakini mwisho, na maskini sijui kama vile alikuwa anajua kuwa anakaribia kufa, alinikabidhi faili hili, kaniambia, Mohamed, chukua faili hili nenda ukasome, nimeandika mengi kuhusu historia ya Tanganyika na vile vile kuhusu mgogoro wa ilikuwa East African Muslim Welfare Society, yeye akiwa ndio rais wake. Tewa na Sheikh Hassan bin Amir pamoja na East African Muslim Welfare Society na uongozi mzima walikuwa wana fikra ya kujenga chuo kikuu, na jiwe la msingi liliwekwa na picha ipo, Mwalimu Nyerere anaweka jiwe la msingi. Hapa amesimama Sheikh Hassan bin Amir, mufti wa Tanganyika, na hapa amesimama Tewa Said Tewa. Hiyo ilikuwa ni mwaka 68. Lakini Tewa alianza kupata matatizo ndani ya siasa za Tanganyika mwaka 1965 alipojiuzulu ubalozi China Peking, akarudi nyumbani ili agombee ubunge kwenye jimbo la Kisarawe. Na uchaguzi wa 65 ulikuwa uchaguzi mgumu sana kwa Tewa na Bibi Titi, na wote walikuwa viongozi wa East African Muslim Society. Wote hawa walishindwa uchaguzi ule, na wameshindwa na watu ambao hawana nguvu yoyote. Na mzee Tewa kwa kauli yake anasema, Mohamed, mimi sikushindwa uchaguzi na ulicheleweshwa matokeo, ni kuwa kulikuwa na nguvu haikutaka mimi niwe kwenye bunge, na tatizo ni kuwa kulikuwa na chokochoko ndani ya serikali na ndani ya chama cha TANU kuhusu East African Muslim Welfare Society. Haikutakiwa, na hasa ilipokuja na mradi wa kutaka kujenga chuo kikuu, na wakawa wanajenga shule kila wilaya, kila jimbo. Hapo ndo matatizo yalipoanza. Sasa Tewa aliposhindwa uchaguzi ule, akawa nguvu yake kubwa kaipeleka katika East African Muslim Society, na akawa sasa anatembelea matawi nchi nzima, na ananiambia mwenyewe, anasema nilikuwa Napokelewa na watu wengi sana Waislamu. Hili halikuleta picha nzuri, na nilipomuuliza Tewa, nini unakumbuka kuhusu marehemu babako, ndio akanipa kisa cha iliyomtokea babake Bukoba wakati akifanya safari hizi za kuwatembelea Waislamu katika majimbo. Unaweza ukamsikiliza Tewa mwenyewe anavyoeleza nini kilitokea kwa baba yake na nini na vipi baba yake aliathirika baada ya tukio hili. Saidi bwana, una haraka leo, umekuja na haraka haraka, lakini ukae basi bwana, tuzungumze habari ya mzee bwana. Mzee Tewa akafanya mengi bwana.
Inshallah. Sana kweli kabisa, kweli kweli.
Mimi najua pale nyumbani pale Mikumi pale pamoja na marehemu mama, nilikuwa mimi sipungui pale, na nitakuonyesha faida linaishia mzee Mashiamu, kama alikuwa anajua kama muda wake si mrefu, akaniambia kila kitu unachokitaka utasoma humo ndani.
Ndio,
Naam, wewe umeona mengi Saidi.
ndio, nimeona mengi, nimeona mengi kweli.
Hebu nipe kidogo tu, hata kwa dakika mbili, kidogo tu, kitu gani wewe katika maisha ya mzee kinakugusa?
Mimi katika maisha ya mzee kitu kilionigusa sana alivyokwenda Bukoba kutaka kufanya mkutano wa hadhara pale, akapigwa marufuku.
Mwaka gani? Wakati kuda uhuru huo?
Bado uhuru tayari shuka.
Hiyo wakati wa East African Muslim Society.
East Africa Muslim Welfare Society. Alikwenda Bukoba akapokelewa pale na Waislamu wengi tu airport pale.
Naam. Naam.
Ikawa siku ya pili yake afanye mkutano pale Waislamu.
Naam. Naam.
Mara imekuja oda kutoka juu, akaambia hamna kufanya mkutano na ageuze arudi Dar es Salaam, asikutane na mtu yoyote pale.
Naam. Naam.
Hicho kidogo kilinigusa mimi na father mwenyewe vile vile.
Kilimgusa. Mimi alipata kunigusia hiyo.
Alikugusia
Alisema na chanzo chake ni kuwa kila alipokwenda alikuwa anapata mapokezi makubwa.
mapokezi makubwa. Ndio kutoka pale airport nasikia wakamweka kituoni pale, lakini hakumweka ndani, asubiri tu usafiri wa kurudi tena Dar.
Kituo cha polisi. Hii ilikuwa humiliation kubwa hiyo.
Sana sana. Na bahati hajawekwa ndani, sema ndo wamweka pale kusubiri usafiri wa kurudi Dar, pale asionane na mtu yoyote Bukoba. Hiyo naikumbuka mpaka leo.
Mimi hili hakupata kunambia maskini.
Hajakwambia mambo mengine labda kwa naona sio ya kusikia ya kuyasema sasa.
Ndio. La. Ila alipata kunigusia tu akasema kuwa yalianza kuja matatizo pale nilipokuwa nakwenda kukutana na Waislamu. Baki ndo siku zile harakati ni kuwa chama cha East African Muslim Society kisivunjike, kujaribu kuwaweka Waislamu pamoja. La, na jingine
Kwa sababu haraka haraka hivi siwezi, mengine sasa siwezi kukumbuka.
mpaka utulie.
Nitulie ni recall maana mambo vitu vingi kichwani sasa.
Naam, vingi.
Vingi. Mambo mengi tu father siku zile kwa za mwisho ndo anasikitika kuhusu mambo yanavyokwenda nini. Lakini kusema kweli kwa sasa hivi itabidi mpaka ni recall vitu vingi.
Naam. Na mimi nakushukuru kwa picha ulizonipa za mzee, nyingi sana umenipa picha wakati uko balozini China zile. Nakushukuru bwana. Ningezipata wapi picha zile bwana?
Yes.
Ningezipata wapi? Afu hebu nikumbushe, make nyinyi mko karibu na nyumba ya marehemu Abdu pale mtaa wa Agrey pale,
Nitape ta agro Sikiza Stanley.
Stanley siku zile pale wazee walipokuwa nakutana, labda mara baba kaja kaenda kwa bwana Abdu, bwana Abdu kaja hapa.
Akisema siku kwa mdogo sana.
Ulikuwa mdogo sana ndiyo, maana ile ni 50.
Kumbuka ilikuwa kwenye ngapi? 60s.
Ile 50 na maana ndo wanaanza tano ile wewe mdogo.
59. Sasa siku zile mimi nimezaliwa 54.
Lakini umesikia walikuwa wakizungumza.
Of course mpaka namkumbuka mzee Abdu alikuwa anakuja pale nyumbani.
Naam.
Lakini si kukumbuka ile kukumbuka mazungumzo yao.
Huwezi kukumbuka, ndio huwezi kukumbuka. Dezi anakumbuka sana.
Yeye mkubwa mkubwa kuliko mimi.
Yeye mkubwa, yeye anakumbuka sana. Yeye anakumbuka sana.
Lakini mzee Abdu anakuja nyumbani pale nakumbuka.
Mimi ninachokumbuka ambacho baba ananiambia mzee Tewa, anasema siku tunakwenda kufanya, siku ya pili tunakwenda kufanya uchaguzi wa 53 Arnautoglo, ndo Abdu anasimama na Nyerere na tushakubaliana kuwa chama tunampa Nyerere. Anasema tulikutana, ananiambia mzee Tewa, anasema tulikutana siku mimi na Abdu. Abdu akaniambia Tewa Saidi, akaniambia kesho sisi chama tunampa huyu mtu, sisi hatumjui vizuri sana, lakini tuombe Mungu kwa kila kitu kiende sawa, kwa sababu tukishampa chama kile hiki taa hatutaweza tena kumnyang'anya. Kwa hiyo tuombe kuwa mambo yatakwenda sawa kama tunavyofikiria. Yaliyobakia tena ni historia. Saidi ni kwacho kimbile Bagamoyo bwana.
Yes. Hebu ikate kidogo.